Say uno, shida tena uno. Everybody say uno. Hey.
Uno za migando kama hautaki, upinde kama unakanda chapati, nizungusha hadi kwenye bati, mwanga dere basi kata taratibu tibu, pata ajali.
Uno, shida uno, wake uno. Tibu. Hey.
Uno la chibu chibu linamkondesha
Mama lina sari tena.
isi alinaga mifupa.
Aga. Halinaga mifupa kinoma. Ya bwana, iko vizuri zaidi kwa koko pia ni mwanangu wa faida, upo na nisikilizia pia kupitia 102.9 Swab FM kwa hewa so lenyewe bali ni lile lile pindi pendwa Big Sana Kijanja Mama ni Popo la Lila Baba Prince Evan, muda wangu wa kuvimba inavyokuwa inawezekana. Niko live kupitia Chap TV online bwana, design kama ile pale, ukisubscribe, like, share na comment inakuwa ni kibabe zaidi cause nakukubali mwanangu faida kama unavyonikubali mimi. Mida hii hapo leo ni Jumatatu tulivu pia tarehe 28 mwezi wa 12 19. Muda huu hapa tutakuwa tunazidi kufanya yale mazuri zaidi. Hapo vipi? Ni muda huu hapa 3 dakika 37 nimeweza kipindi pendwa kabisa tulivu bwana, bila kusahau kwamba mambo ni mengi zaidi yamepita katika weekend hii na mambo yalikuwa ni makubwa zaidi na kuna mishe kibao ambazo zilikuwa zinaendelea, lakini nimeanza na mzigo mzuri wa ndugu yetu, sio mwingine bwana muita Harmonize, mzigo unaitwa Uno ambao ni trending namba 1 mpaka sasa. I think siku leo ni siku ya 4, unazidi kufanya vizuri, ni trending namba 1 bwana. Yote ya yote, wengi wamejaribu kuzungumza kuongelea sana hii ngoma, lakini pia wamejaribu kusema kwamba kumbe ukiingia ndani ya WCB ukitaka kutoka kuna mtonyo mkali mzee wa kuweza kuuripa. Bwana amejaribu kuzungumza hilo. Harmonize alipokuwa amefanya exclusive interview kubwa zaidi, alikuwa ana release ngoma yake, aliweza kuzungumza mengi zaidi kutoka hapa ndani ya WCB, lakini mengine alikuwa anajaribu kuyaficha, lakini alijaribu kuongea jambo kubwa. Alikuwa anasema yote ya yote yafanyike, lakini tukisema kwamba media na media zina ugomvi, tutakuwa tuna drop muziki wetu nyumbani TZ Tanzania. Hilo jambo kubwa zaidi alikuwa ameachia neno kubwa. Kama wewe ambao unatafakari na kuthamini huu muziki wa nyumbani TZ Tanzania, alichokuwa akiongea Harmonize alikuwa na mantiki kubwa zaidi. Wale ambao wanaelewa, sisi ambao wakongwe tunaelewa hizi kazi, tunajua nini alichokuwa anakimaanisha baba baba, au vipi? Kikubwa zaidi tuzidi kubaki hapo hapo kuweza kusikia machache chachua ambao ameweza kutrend kina manoma kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia hapo hapa bwana TZ Tanzania home sweet home. Leo sijui ni nani, lakini bado nina sakata langu lile lile la kibabe zaidi, sikuweza kulimaliza ndani ya wiki iliyokuwa imepita. Jaribu kutafutana ili kuweza kujua zaidi kuhusiana na zile misha ambazo nilikuwa nimeweza kubadilisha mapema zaidi cause kuhusiana na song nyingine ni Madedas kutoka TZ Tanzania home city home Zanzibar, ambao walikuwa wanafanya vizuri nao wanafanya vizuri katika mziki wa nyumbani Zanzibar, lakini mpaka sasa hivi inasemekanika hawako vizuri. Shida ni nini? Nilijaribu kumtafuta Big Mama, nilizungumza naye lakini sometimes sikuweza kumpata. Leo hii nitaweza kumcheki Sapna kuweza kujua mengi zaidi kutoka kwake, analizungumzaje hili sakata hili hapa swala ambalo tulikuwa tunaendelea design kama hapo. Mwanangu faida, tubaki hivi hivi tuweze kujua mengi zaidi kutoka kwangu, kwa upande wangu, mixing za kibabe za kijanja zaidi, lakini pia katika mastori makali hapa na pale amejili nini. Aunty Ezekiel ameweza kurudiana na Harmonize, ameweza naona mtaja Harmonize mzee, ameweza kurudiana na Mose Iyobo ambaye Baba Kuki juzi kati hivi tuliweza kuzungumza kuhusiana na story yao. Lakini pia kuna jamaa yetu mshikaji wetu umeona bana, pia RDJs aliweza kama kuongea kama alitreat hivi, alisema inawezekana kama watu wawili wamerudiana afu nini kitakuwa kina happen hapo kati maana kama jamaa alihisi hivi. Lakini pia tutambue Mose Iyobo pamoja na Mama Kuki au Aunty Ezekiel wamerudiana tena kwenye yale mahaba ya mazito tena mbele ya watu katika happy birthday yake anakupa anaifanya siku ya jana bwana, katika ule mgawa wake, sijui niliongea si kimgawa si kipabu design kama ni pale katika sehemu yake ya biashara umeona. Kikubwa zaidi tutaweza kujua mengi zaidi kutoka kwangu leo, lakini pia usisahau mzee baba kwamba niko na bonge moja la exclusive interview siku leo. Ni nani, mshikaji gani? Baki na mimi katika dakika 120 mwendo chapu kwa haraka kama ulivyozamo tuweze kujua mengi zaidi. Mzee baba nakukubali mpaka nakukubali tena. Baki na mimi kujua mengi zaidi mzee. Sina kwa kuwapeleka wanangu wote, tubaki hapo hapo kusikiliza magoma makali. Mzee baba, sina kwa kuwapeleka wanangu na wapenda kinyama. Tunafanyaje unavyozani? Wanakwambia ukishakata miuno Zaidi watu kama watataka kupita na wewe hivi, lakini kwa kupita, angalia wasije wakakukanyaga. Wakikukanyaga litakuwa ni tatizo sana. Sina uhakika, wacha nijaribu kupenya naye niweze kujua inakuwaje hizi mambo. Tukikukanyaga utakaa sawa mzee. Okay, Mondi Diamond Platnumz, mzigo ambao unakuwa unafuata media hapa leo ni mixing kali za kibabe, tunagusa nyanja zote akina mimi afu tuweze kujua inakuwaje mjini. Jichepirika kujue mjini wewe. 2019 mwaka wa roho mbaya. Huyu hapa.
2019 mwaka wa roho mbaya.